Yeah, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni yakizungumzia kuhusiana na Harmonize pamoja na Sallam SK. Mara kadhaa amekuwa akionekana Harmonize pamoja na Sallam SK kwenye matukio mbalimbali. Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kule Zanzibar ambapo Harmonize aliposti video fupi ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye pamoja na Sallam SK wakikumbatiana, lakini Harmonize aliandika caption ambayo ilikuwa inamshukuru sana Sallam SK kwa kutokea kwenye show yake ya kule Zanzibar, na maneno ndipo yalipoanzia sasa. Maneno yakawa mengi sana mitandaoni, watu wakawa wanajadili na watu wengine wakawa wanadai kwamba inawezekana kabisa Sallam SK ameachana na Diamond ama ameachana na WCB, ameamua kuingia Konde Gang kwa Harmonize ili kwenda kumanage au vipi bwana? Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, na leo kupitia interview ambayo ameifanya Sallam SK amefunguka yote na ametoa msimamo wake, yeye yuko upande gani mpaka hivi sasa, au vipi bwana? Haya ndiyo majibu yake ambayo aliyatoa mara baada ya kuulizwa kuhusiana na hili swala, yeye yuko Konde Gang ama bado yuko WCB.
Kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asaini kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendes, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya. Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
ndio maana nasema hivi, nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level alafu nishuke tena chini. Kwa mimi sasa hivi nachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani.
Yeah, so unaweza ukaona ni nini ambacho anakizungumza Sallam SK, anafikia mbali kabisa, anazungumza kuhusiana na kwamba yeye ni brandi kubwa sana. Kitendo cha yeye kutoka WCB na kwenda Konde Gang inakuwa kama vile anajikosea heshima hivi, yani ni kama vile inamshusha brandi kwa kiasi fulani, au vipi bwana? Na amezungumza hayo kumaanisha kwamba yeye bado yuko WCB na bado kabisa ataendelea kuwa pale, na anadai kwamba endapo Harmonize atahitaji msaada wake wa kimanagement basi itabidi arudi pale WCB ama Sallam SK afungue record label ya kwake na kisha amchukue Harmonize amsaini pale ili aendelee kumanage. So hawezi kabisa kutoka WCB na kwenda pale kwa Harmonize pale Konde Gang kwenda kufanya hilo swala la management kwa sababu inamshusha brand. Yeye anasema kwamba level ambayo amefikia hivi sasa inabidi awe ni manager kwenye makampuni makubwa kabisa huko duniani, Warner Music na makampuni mengine ambayo wewe unayafahamu ya entertainment, au vipi bwana? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment ni nini maoni yako juu ya hiki ambacho Sallam SK amekizungumza, yuko right ama yuko wrong? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.